Kwa kweli kimekuwa ni hadithi ambayo haishi. Hiki choo wakati tunasomewa utekelezaji ya ilani ya CCM hapa, tuliambiwa choo hichi ofisi yako imetoa shilingi milioni 2, which is true. Ofisi wananchi wamechangia shilingi 950,000. Jumla ni shilingi milioni 3 kwa mahesabu ambayo tumepewa. Na mahesabu tulioambiwa ni kwamba inahitajika milioni 9 kwa ajili ya kumalizia hiki choo. Kwa hiyo katika hesabu zimepungua milioni 6. Juzi imeandikwa tena, tunaletewa tena mahesabu mengine kwamba choo kinatakiwa kitengenezwe kwa milioni 16 ambazo pesa zimetumika ni milioni 3, inatakiwa milioni 13 ili choo kiishe. Tunaomba tusaidie hii hadithi ya choo imalizike tafadhali.
Wananchi, nimekuwa natoa maelekezo mengi, maelezo ni mengi nimeyatoa, lakini naona kuna kigumizi cha kuelewa. Leo bahati nzuri yuko mtendaji wetu wa kata ambaye anajua pesa yote tuliyopokea na jinsi gani tuliopata BOQ ya kujenga choo hicho na mkandarasi alivyojenga. Sasa ni vyema hili jambo likawekwa wazi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, pesa tuliyoikamata na kuipokea ikichangiwa na wananchi wakiweka benki ni 950,000, na mheshimiwa mbunge alitoa milioni 2 ambayo tulipokea kwa ajili ya kujenga choo hicho hapo. Lakini BOQ iliyotolewa na serikali ikiainisha jengo hilo, choo hicho kitajengwa vipi, ilikuwa ni milioni 16 na laki nne. Hiyo ni BOQ ya serikali, sio ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wala nani. Mtendaji yupo hapa atakuja kuthibitisha. Na tulipokaa kwenye WDC, kamati ya maendeleo ya kata, aliainishwa na kuchaguliwa mkandarasi wa kujenga choo hicho ambaye alitumia milioni 2,995,000, na pesa hizi zililipwa katika pesa za mbunge, zililipwa, mtendaji alimlipa mkandarasi milioni 1,550,000, laki nne na nusu ilibaki kwa ajili ya retention, yani wanaangalia utimamu wa kile choo kama kitakuwa na matatizo ziweze kulipwa baadaye. Sikile pale. Sikile. Yes. Sasa naomba natoa maelekezo, natoa maelezo jamani. Maelezo hayo wananchi walichangia 950,000, zililipwa na document zote zipo, kwa sababu sikujua kama zinahitajika, lakini naweza kuingia ofisini pale nikazileta zikaweza kuangaliwa. Sasa kabla sijamaliza nimuombe mtendaji atoe maelezo yake kwa kifupi. Mtendaji, supate.
Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote.
Kimanga oye! Kimanga safi. Sasa tutafanya hivi. Du. Kwa akili ya kawaida mimi sio engineer na wala mimi nimesoma IT. Kwa akili ya kawaida mtendaji, hakuna BOQ ya milioni 16 kujenga vyoo viwili, matundu mawili. Kwa sababu kama mnavyoona pale kwa mheshimiwa, kwa shule ambayo tumepita leo, matundu mangapi? Matundu mangapi pale shule? Matundu 10. Shilingi ngapi? Matundu 10 milioni 20. Hapa matundu mangapi? Sasa hiyo kitu haiwezekani, lakini hizo hela si hazijatolewa. Kimanga oye! Sasa mimi nimeongea na mwenyekiti hapa pamoja na mtendaji kwamba haiwezekani milioni 16 ikajenga matundu mawili. Kwa hiyo huyo mtu ambaye ameleta hiyo BOQ ni mwizi. Haiwezekani. Lakini uzuri ni kwamba mheshimiwa mwenyekiti hajapokea hizo hela. Au umepokea mwenyekiti? Wewe umepokea? Mnazo shilingi ngapi?
Mmetumia shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Sasa hivi mpaka hapo mmetumia shilingi ngapi? Kwa nini sasa mmalizi hicho choo?
Yaani kwa BOQ ambayo tumeitumia kwenye choo kile ni BOQ ya milioni 3, ambayo milioni 2 ya mfuko wa jimbo na milioni 1 mchango wa wananchi. Na tumepewa BOQ ya awamu. Hiyo BOQ ya nzima hapana hatujapata.
Sasa mwenyekiti, siku nyingine jambo kama hili, unataka kujenga kitu ambacho kinawahusisha wananchi, chagua kamati ya wananchi, wakabidhi pesa wananchi ili wenyewe wasimamie ujenzi wao wenyewe, kwa sababu inawahusu wenyewe. Hapa sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine, tungemkaribisha mwenyekiti wa ujenzi aje atupe ni jinsi gani wameweza kujenga choo na kwa nini kiko hapo, lakini sasa hivi limekuja kwako kwa sababu wewe liko ofisini kwako.
Ndio Mheshimiwa mbunge,
Kimanga oye! Tusikilizane jamani, tusikilizane.
tusikilizane. Pesa ya mbunge ilivyotolewa walisema inasimamiwa na kata. Kata kama serikali ndio ilikabidhiwa, ilikuja kwenye akaunti ya kata na ndio alisimamia mtendaji, na hata tulipokwenda kwenye WDC alichaguliwa mkandarasi kwa kupitia kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo mwenyekiti au ofisi ya serikali ya mtaa haikumchagua mkandarasi, aliidhinishwa chini ya mheshimiwa diwani, wenye viti wa serikali ya mtaa na mtendaji wa kata akiwepo. Kwa hiyo hamna namna yoyote ile ambayo mwenyekiti alihusika kuhujumu au kupoteza pesa ya serikali ya mtaa.